Kwa majina anaitwa Juma Mandai, niko hapa kwenye viwanja vya maonyesho ya Sabasaba kwa niaba ya afisa uhusiano wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye maonyesho haya ya 47 ya biashara. Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji tumeshiriki na tuko hapa kwenye banda la Karume, na kwa msimu huu wa Sabasaba tumekuja na programu zetu mbalimbali. Kama inavyofahamika, chuo chetu ni chuo cha kimkakati na tuna programu ambazo ni za kimkakati zaidi na zinaendana na miradi mikubwa ya serikali inayotekeleza kwa sasa. Tuna programu za aviation kwa maana ya wahudumu wa ndani ya ndege, tuna vile vile wahandisi wa kutengeneza ndege, na vile vile kwa upande wa kozi za usafiri wa maji tuna vile vile kozi za diploma ya wajenzi wa meli, na vile vile tuna programu ya wale wataalamu wa kudesign meli. Na kwa upande wa usafiri kwa njia ya reli tuna programu vile vile mpya. Kama mnavyofahamu, serikali yetu sasa hivi inatekeleza mradi mkubwa wa treni ya kisasa. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tuna programu vile vile kwa ajili ya huu mradi wa reli ya kisasa, na vile vile tuna programu vile vile kwa ajili ya usafiri wa njia ya mabomba kwa level ya diploma, na vile vile tuna programu vile vile za kimkakati zaidi kwa upande wa bandari. Tuna kozi mpya kabisa ambayo ni kwa ajili ya wataalamu ambao wanaenda kusimamia bandari zetu, na kama mnavyofahamu sasa hivi serikali yetu imejikita zaidi katika upanuzi wa bandari zetu. Kwa hiyo tuna program maalum kwa ajili ya kuandaa wataalamu ambao watakwenda kuhudumu kwenye hizi bandari zetu ambazo sasa hivi serikali imewekeza kiasi kubwa cha pesa kwa ajili ya kuzipanua. Na vile vile tuna program za master. Tuna program za master tatu. Kama mnavyofahamu chuo chetu vile vile kinatoa kozi za master. Kwa sasa tuna kozi za master tatu. Mojawapo ni hiyo hapo ya Master in Mechanical Engineering. Tuna vile vile master ya Logistics and Transport Management, na vile vile tuna master ya Business Administration. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote ambao wangependa kupata mafunzo mbalimbali, wanaweza wakaja wakatembelea banda letu ambalo lipo kwenye banda la Karume katika viwanja hivi vya Sabasaba. Tupo hapa toka tarehe 28 na tutakuwepo hapa mpaka tarehe 13 mwezi wa saba. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote waje watembelee banda letu na waje wafahamu kozi zetu mbalimbali ambazo ni kama nilivyosema ni za kimkakati ambazo wanaweza wakaja wakasoma kwa ajili ya kujiendeleza, na vile vile tunaweza tukawashauri kwa maana ya kozi gani ambayo wanaweza wakasoma kwa kadri ya elimu zao walizokuwa nazo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu, wadau wote waje katika banda letu ili kuja kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kozi zetu na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa katika banda letu la viwanja vya Sabasaba.
Kwa majina yangu naitwa Engineer Makame Abdalla Hamadi, ni mkufunzi wa mafunzo ya uhandisi ya matengenezo ya ndege katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimeshiriki pia katika maonyesho ya 47 ya Sabasaba mkoani Dar es Salaam, na maonyesho haya yanalenga katika masuala ya kibiashara na masuala mbalimbali yanayohusu uwekezaji pia. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji pia tumeweza kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 47 kwa lengo la kuja kutangaza chuo pamoja na kutangaza kozi mbalimbali ambazo zinatolewa ndani ya chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kina kozi mbalimbali ambazo zimebezi katika sekta mbalimbali za usafirishaji ikiwemo katika magari, meli, treni pamoja na sekta ya anga, namaanisha aviation sector. Sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji pia tumekuja katika maonyesho haya kutangaza kozi ambazo pale chuoni tunazitoa, kozi za uhandisi wa matengenezo ya ndege, lakini pia kozi ambazo zina bezi katika Masuala ya flying and operation management, na tuko na kozi mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi ambao wanatamani kutimiza ndoto zao ambazo zinalenga katika kufanya zile kozi ambazo zinagusa sekta ya anga kwa kutimiza zile ndoto zao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika maonyesho ya Sabasaba. Karibuni tuje tuwahudumie, pia mje mjifunze vitu mbalimbali ambavyo ni vya kipekee sana tunavyovitoa pale chuoni katika chuo chetu cha taifa cha usafirishaji. Karibuni sana NIT, karibuni muje mjifunze na mpate huduma bora kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Vile vile ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tuna shule ya anga ambayo ni shule inayotoa kozi ndefu na kozi fupi, na hizi kozi ambazo tunatoa ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tayari tuna kozi ambazo zimethibitishwa na mamlaka ya anga TCAA. Kwa hiyo kozi ambazo tunatoa ndani ya chuo chetu cha usafirishaji, kwa baadhi ya kozi ni kozi ambazo tayari zipo katika ithibati ya mamlaka ya anga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika kufanya hizi kozi mbalimbali ambazo ni kozi za kiaviation zaidi. Hata hivyo, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika shule yetu ya anga tuna kozi ambazo tunategemea kuzianzisha hivi karibuni, na moja wa kozi hizi ni kozi za mafunzo ya urubani. Kwa hiyo katika kozi hizi ambazo tunaelekea kuzitoa, moja ya kozi zetu ambazo tunaenda kuzitoa ni kozi za urubani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania ambao wana hamu ya kufanya kozi za aviation, hususa kozi ya urubani, kwamba chuo cha NIT kimejipanga kwa ajili ya kutoa kozi hii ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa gharama nafuu, tofauti na gharama ambazo mwanafunzi atazitumia anapofanya mafunzo haya akiwa nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuja kufanya kozi hizi za aviation ndani ya chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji.